بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma ba'd, ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada sala salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea darsa yetu katika kitabu Sharhu Usuli Thalatha, Sharhi Usuli Thalatha cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Hii tunasoma sharhi yake ya Sheikh alisharhisha Ibn Uthaymeen rahimahullah taala. Anasema fa idha qila laka, utapoulizwa wewe, utapoambiwa wewe, unaulizwa maana yake ma usulu thalatha, nini usulu thalatha allati yajibu ala linsani maarifatuha, ambaye ina wajibu juu ya binadamu kujua asli hizo, asli tatu kuzijua. Faqul, basi sema, umwambie hivi. Ya kwanza ni maarifatu alabdi rabbahu, ni kumjua yani mja kumjua mola wake. Kwanza anatakiwa alijue hilo, amjue. Wa dinahu, na kuijua dini yake. Wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, na pia kumjua mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii mtu atapokuuliza ma usulu thalatha, utamwambia ni maarifatu alabdi rabbahu wa dinahu wa nabiyahu wa Muhammadan wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio usulu thalatha, ni kumjua mja, kumjua mola wake na kuijua dini yake na kumjua mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amjue kwa ya kumjua, sio kwa kumjua kwa jina. Amjue vile anavyosifika, aje na kuwaje, hukumu yake vipi, kumfuata au kusikiliza vipi, lazima afahamu hivyo hukumu na achokuja nacho na achokitolea habari vipi, ni kusadikisha, lazima usadikishe. Sharh, katika sharh anasema sharh yake maelezo haya, qauluhu, anasema fa idha qila laka ma usulu thalatha ila akhirih. Al usulu jamu asli, ni jamu ya asli, wa huwa ma yubna alayhi ghairuhu, nacho ni kitu ambacho kinachojengwa juu yake kitu chengine. Yaani asli yake ni msingi ambao juu yake unajengwa. Hata ukitaka kujenga nyumba unatengeneza kwanza msingi, unaweka mwanzo, halafu ndio unakuja kujenga nyumba juu yake. Kwa hiyo ndio asli, asli yake ni msingi. Anasema ma yubna ni kitu ambacho panajengwa alaihi juu ya kitu hicho, ghairuhu, kitu kingine. Wa min dhalika usulu jidar, na katika hayo ni usulu jidari, asli ya nyumba, yani msingi wa nyumba. Wa huwa asasuhu, nao ndio msingi wake, ndio asili yenyewe, yani ukuta, jidaru ukuta manake, sio nyumba. Wa min dhalika usulu jidar ni asli ya ukuta, wa huwa asasuhu, nao ndio msingi wake. Wa aslu shajarat alladhi yatafarra'u minhu al-aghsan, na shi asili ya mti, yani shina lake manake, ambayo yatafarra'u minhu al-aghsani, yanatoka kutoka katika shina hilo matawi ya ule mti. Kwa hiyo asili yake ni ile shina lake, ndio asili ya kitu. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah ta'ala, alam alif lam mim, alam tara, sio alif lam mim, alam tara kaifa dharaba Allahu mathalan, je, huoni wewe namna vile na jinsi ambavyo Allah amepiga mfano, kalimatan tayyibatan, tamko lililokuwa zuri, kashajaratin tayyibatin, kama mti ambao uliokuwa mzuri, asluha thabitun, asli yake yani shina lake limethibiti katika ardhi pale lilipoota, wa far'uha fi samai, na matawi yake yapo juu kabisa, yamekwenda juu. Wa hadha usulu thalatha, Surati Ibrahimu hiyo aya 24. Anasema hadhihi usulu thalatha yashiru biha almusannif, na hii asli tatu hizi ambazo anaziashiria mtunzi wa kitabu rahimahullahu ta'ala, Allah mrahimu, ila usuli allati yusalu anha alinsanu fi qabrihi. Anasema anakusudia ni ila usuli, kufikia asli allati ambayo yusalu anha alinsanu fi qabrihi, atakuja kuulizwa asili hiyo na misingi hiyo binadamu katika kaburi lake, lazima atakuja kuulizwa.
Man rabbuka, ataulizwa man rabbuka, nani mola wako? Wa ma dinuka, na nini dini yako? Wa man nabiyuka, na nini mtume wako? Haya ndio maswali ambayo ataulizwa binadamu atapokufa. Yale mengine wanayosema watu wa talqini wale muzushi wao ule mengi, sijui aiti kama takani yasalu kama qiblatu kan, hakuna, haikuthibiti hata moja katika hilo. Ni haya matatu ndio atakaoulizwa haya. Wa arada almuallif, anasema Ibn Uthaymeen, na ametaka hapa, amekusudia muallif wa mtunzi wa kitabu rahimahullah taala, hadhihi almas'ala bisighati sual, ameyataka kwa njia ya suali. Wadhalika min ajli an yantabiha alinsanu laha, na hayo kafanya hivyo ni kwa sababu ili mtu apate kuzinduka kwa hayo, apate kuyajua, kuyasikiliza vizuri, kuyafuatilia vizuri, apate kufahamu maana yake. Liannaha mas'alatun adhima, kwani masala makubwa kabisa. Wa usulun kabira, na ndio asli kubwa, ndio msingi mkubwa kabisa. Innama wa innama, hakika si vingine. Qal, amesema inna hadhihi, hakika hii, hiya usulu thalatha allati yajibu ala linsani, ni asli tatu ambazo inawajibu juu ya binadamu maarifatuha, kuzijua. Liannaha hiya usulu allati yusalu anha almar'u fi qabrihi, kwani hakika hii ndio asli ambayo mja atakuja kuulizwa katika kabri lake. Ni asli ambazo ataulizwa mja katika kabri lake. Idha dufina, atapozikwa. Watawalla anhu ashabuhu, na watapoondoka wale watu wako wanakwenda kumzika, atakuja taulizwa ile. Atahu malakani, watamjia pa malaika wawili. Faaqadahu, basi watamweka kitako. Fasalahu, watamuuliza man rabbuk, watamuuliza wale hao nani mola wako, wama dinuka, na nini dini yako, wama nabiyuka, na nini huyu mtume wako, au ma taqulu fi hadha rajul alladhi ursila ilaykum. Imekuja katika hadithi hivyo kwamba ataulizwa nini, unasema nini kuhusu mtu ambaye kaletwa kwa nyinyi? Muumini atajibu vizuri tu, atasema nabii Rasulullah, Abdullah wa rasuluhu, ni mja wa Allah na ni mtume wake. Wakiuliza kaifa ariftahu, qara'tuhu fi kitabillah, nimesoma habari zake katika kitabu cha Allah, yani Qur'ani. Ni muumin, lakini kafiri hawezi kujibu hiyo, atasema tu ha ha la adri, sijui mimi, sijui basi. Sami'tu nasu yaquluna wa qultu, nimesikia watu wanasema tu na mimi nikasema basi, lakini sijui. Allah tuhifadhi na atulinde. Kwa hiyo anasema hii ni ataulizwa nani Mola wako, wa madinuka wa manabiyuka. Fa amma almu'min, basi ama mu'min, fayaqulu, anasema rabbi Allah wa dini alislam, anasema Mola wangu mimi ni Allah, wa dini na dini yangu ni Uislamu, wa nabii Muhammad, na mtume wangu mimi ni Muhammad. Wa ama almurtab, ama yule mwenye kutia shaka au munafiq au mnafiki, fayaqul, atasema ha ha la adri, ha ha sijui. Sami'tu an-nasa yaqulun shay'an faqultuhu, nimesikia watu wanasema tu kitu hivi, labda mtume nini, na mimi nikasema khalas, sio kasi siku, lakini sijui. Hii ndo hali ya kaburini itapokuwa kwenda kuuliza masuala haya matatu na majawabu yake itapokuwa kwa muumini na yule ambaye kafiri. Insha Allah taala darsa yetu itaishia hapa. Bado tunaendelea na maelezo haya, lakini darsa yetu leo itaishia hapa. Tutakuja kuangalia hapo katika kauluhu maarifatu abdi rabbahu. Insha Allah maelezo hayo tutakuja kuangalia sharhi yake biidhnillah tabaraka taala katika darsa ifuatayo. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma ba'd, yakum himidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada sala wa salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.